Te, minautetemesha, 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 minautetemesha. Nyumba namba 26 we kivumbi na jasho, kivumbi na jasho. Nyumba namba 26 we kivumbi na jasho, kivumbi na jasho. Webi mtamu anapenda vitoto bwana, mzee mchanga kwenye nyumba anasumbwana, uwe kidawa naye kudangaye sana, zai kisukari mashughuli mana. Minautetemesha, minautetemesha, minautetemesha.
Aya, naweza nazungumza hapo na yote na kila kitu namaliza. Na vile nataka vote ongea humo.
Mimi Bintamu nataka mke mwenzangu aachane na mume wangu, ikiwezekana afe kabisa. Nataka nimuoe mke mwenzangu kwa sababu nahitaji nibaki na mume wangu tu, kwa sababu atakuja kuingilia, maana mimi na mume wangu tumeshajenga. Nataka nimuoe, ikiwezekana afe kabisa.
Namaliza na kila na kitu. Hii. Aweka na hapa namaliza kabisa.
Anu yana hapo.
Nataka nimuue mke mwenzangu afariki, anaachie mume wangu.
Na mama. Nadhani na wewe nakuja hapa na jaribu na mimi. Mbona na ina mtu naonekani na kitu kabisa na yoyote. Naonekana na ina mtu naonekana na vuri tu. Na ina mtu naweza nakufa kabisa naonekani.
Amekufa?
Naona na vuri tu mimi hakuna mtu. Nakuja na tania na mimi na kazi yangu. Naleta masiara na Masai. Hii ganga zero nakuja naleta na kiti hapa nakuja naleta masiara. Hakuna na mtu humu. Inaweza ikaenda.
Hakuna njia nyingine ya kunisaidia?
Na labda najaribu na dogo na tiba na nyingine. Na kama nashindikana basi na mama naweza naenda maana humu hakuna mtu.
Sasa nisaidie dokta.
Mama, mbona na mtu na hii haipo kabisa? Naona na vuri tu na mimi. Hakuna na mtu inakuwaje? Naweza naenda, hakuna na mtu. Natoka kabisa na hapa kwangu. Naweza naenda. Inatoka. Hindi. Naweza ikaenda na isirudi hapa. Inakuja na tania na boma. Inakuja na tania na boma naangalia mimi. Nachezea. Mbona na mtu nakufa na kuja kuniambia mimi? Se. Na mama na vuruga hii.
Jana nilipata nafasi kuja nyumbani kwenu na sikukuta. Ulienda?
Mama aliniagiza.
Maagizo. Na vipi kuhusu ile mama tukiongea afu isitoshe umenipa mrejesho kuhusu bi mkubwa?
Yaani ukoja leo unakuwa kama mtu. Ila ukishaweka vitu vyako tu kichwani, akili imejichanganya na kinyesi. Yaani unakuwa ueleweki. Si unanielewa? Hapo unaongea kiustaarabu. Mkaka fulani hivi mwenye maono, mwenye mawazo mazuri. Ukishaweka vitu vyako.
Alafu nishakwambia tulikuwa mimi na wewe usiongee habari za pombe, inakuwaje?
Nisiongelee kwa nini? Acha.
Sawa, nitaacha.
Sawa, utaacha.
Nitaacha.
Umeridhia kutoka moyoni.
Toka moyoni nitaacha.
Sawa.
Lakini kumbuka jua nakupenda sana.
Yaani ningemkamata. Unamuona tena. Yaani sijui. Tena na maneno mazuri, na maneno matamu sana. Ila ukishalewa tu akili zako kama umechanganya na betri. Yaani sijui unakuwaje.
Yaani
Hey! Halo!
Kapata demu. Na huku mjege.
Mjege.
Hivi we dada, na mwili wako wote huo ulionenepeana, yaani bado gesti zote zilizojaa huko unakuja kubandazishwa ukutani, tena kichochoroni, kila mtu anapita. Hivi huoni haya eh? Sinaongea na wewe?
Ngoja nikuulize dada, huyo babako mzazi? Nahisi akili mtakuwa hamna, kwa sababu watu wenye akili timamu hawezi wakasimama kuangalia mambo ya watu. Ungekuwa na akili timamu msichana, ungepita na zako. Alafu kilichosimamisha hapa haswa kukaa mnagongeana mikono, halo halo, kitu gani? Kitu gani? Msichana, binti, fanyeni mambo yenu. Wewe jaribu kula ukashiba. Unanielewa eh? Kula japo kata laka mbili tu unaonekana maisha yako ni magumu sana. Umekonda kama toothpick, yani haueleweki. Alafu unakaa unapiga halo halo wewe naye. Mpaka losheni kukolee. Sona nga usoni miguu fi, yani uso Pepsi, miguu Pepsi, uso Fanta. Jaribu kupaka losheni kukolee. Na wewe binti nakwambia tena mara ya tatu na ya nne. Kula chakula kwa wakati. Usikae kufuatilia mambo ya watu. Mlevi kupata demu ajabu. Kuna ajabu? Kwamba sura amesimama mgongoni, kuna ajabu gani mlevi kupata demu? Inawahusu nini, inawauma nini? Kama mnamtaka semeni. Tupo kwenye mambo yetu, tunabadilishana mawazo, mnakuja mlevi kapata demu, inawahusu. Inawahusu. Dada, kama nilivyokuambia, fuata ushauri wangu. Paka losheni kukolee. Binti, naomba ule kwa wakati. Usifuatilie mapenzi ya watu. Sawa? Muwe na heshima na adabu.
Dada samani.
Stop kadi tatu, sitaki kelele.
Usinipande kichwani, umenielewa?
Njia mlokuja nayo mnaweza mkarudi nayo mkaondoka nayo, sitaki. Penzi langu mimi na mlevi haliwahusu. Sijui mnanielewa? Mbona mnakuwa kama mna akili? Tulia na wewe. Au madem zako unawatetea? Hapana nini? Kwa nini naongea nao nashobokea? Nyinyi fanyeni nyendo mwende. Hatutaki shobo. Mlevi ndo kashakuwa wangu na simuachi. Miaka dahari naishi naye. Nyinyi mnazidi kuumia roho na mtaumia sana. Binti kula kwa wakati. Nendeni huko. Babe, iburuhusu waone wewe. Na huko. Na hapa. Mtaumia sana tu na bado.
Mama. Mama. Vipi? Kuna tatizo gani? Mbona upo hivyo? Kuna tatizo na mzee? Utuambie mama. Kweli kabisa mama. Wapumzike basi mama. Haki ya Mungu, nimechoka. Na si nani kununua vitu vingine navyo vimejaa kibao, hata vingine hata vieleweki.
Ai wewe. Mbona yangu alipofuli? Tena Mungu tu. Nimetoka studio changu ndio nimechoka.
Makubwa. Stop kwanza shughuli yangu. Hivi mwanaume wako ana akili kweli?
Hakufanya nini tena?
Yaani alichonifanya yule sitomsahau. Yaani mimi kwenda kumdai hela yangu ya umeme, anakuja kunitia kofi chooni naanguka chooni mimi. Yaani mpaka sasa kichwa chote kinaniuma.
Kafikia huko tena.
Yaani shoga yangu wewe aache.
Wewe wangu mwenyewe nimeshamchoka. Jana alisikii lile. Jana alielewi lile. Mi bange zinamcheketua hizo ndio.
Si mshauri aache hizo bange naye.
Mimi nimeongea mpaka nimechoka. Mara mpaka kodi na nikauka. Kuongea na mtu mmoja. Kasi kwa sababu hilo moja nimechoka mimi. Mimi kesho nitashindwa. Nimeshamwambia mwenyewe.
Ah, mami sitaweza kushauri maana mimi za kisukari domo langu chafu. Sije nikashauri vibaya kama mambo mengi.
Hata nikosea kwa shule pale, nimechoka mimi pale nishashindwa. Nimejivua.
Ah, wacha mimi niondoke.
Ngoma ngumu.
Hebu nipe hiyo ndizi na shughuli yangu.
Kila ukija mara uchukue viazi, mara uchukue kitunguu, leo nataka ndizi.
Eh bwana nipe.
Likifilisika, oh, umekuja pa, oh, mbona vitu vidogo?
Hebu nipe bwana, hebu mbona unagusa?
Shikaga tena uende.
Msalimie tena kidao ndugu wako tena.
Samahani. Habari. Samahani, unaishi mazingira haya?
Eh.
Ah, okay. Okay, my name is Salma Dolali. What is your name?
Unasema?
Jina langu naitwa Salma Dolali. Jina lako nani?
Zai Kisukari.
Zai Kisukari. Okay. Jina zuri. Okay. Nisicheleweshe sana. Samahani. Wewe binti nauza genge pale anaishi mazingira haya?
Eh, namfahamu.
Okay, ni vizuri. Okay. Sasa niko na shida moja. Mimi shida namba ya simu kama utojali.
Namba zake za simu.
Yeah.
Lete kwanza hela, nikupe namba zake za simu.
Ah, kuhusu masuala ya usijali, hela ipo utapata. Yeah, usijali.
Lete. Lete kwanza hela.
Sister, hauniamini? Okay. Okay, thank you.
Minautetemesha nyumba namba 26 we kivumbi na jasho, kivumbi na jasho. Nyumba namba 26 we kivumbi na jasho, kivumbi na jasho. We mtamu anapenda vitoto bwana, mzee mchanga kwenye nyumba anasumbwana, uwe kidawa naye kudangaye sana, zai kisukari mashughuli mana, minautetemesha, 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 minautetemesha. Nyumba namba 26 we kivumbi na jasho, kivumbi na jasho.
Hello. Mambo vipi? Habari yako wewe? Ah, mimi niko poa kabisa. Oh, my name is Salani Madolalo. Sina shida kubwa sana ila ningependa kesho tuonane kama hutojali.
Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu we ni amani yangu, oh, nitamkapo jina hili, ngome nyingine sina, nitamkapo jina. Mke wangu nini? Umeibiwa? Na kina nani? Na subiri, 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 wakina nani?
Simu, mume wangu, sina simu.
Walokuibia kina nani?
Nimepita kule nimeibiwa mume wangu simu.
Mke wangu huwezi kuniambia siku zote tunapita kule tunaenda kueneza injili mke wangu, mbona hatujawahi kuibiwa?
Mume wangu, nimeibiwa mume wangu sina. Unaona hadi viatu sina mume wangu.
Hebu subiri, subiri, sikiliza, hebu subiri, subiri kwanza, subiri kwanza.
Pochi mume wangu na simu, mume wangu na simu.
Wewe mtumishi. Wewe mwana kama unatubia kelele mwanetu.
Nimeibiwa, nimeibiwa.
Bana mke wangu kaibiwa ndugu yangu. Ah, tulia basi, acha kunengeneka, shida nini?
Nimeibiwa.
Usijali, mimi nitafika hata kazini kwako hapo. Napafahamu wewe. Nilishawahi kupita siku moja hapo. Eh? Basi sawa. Nashukuru kwa basi nitafika kesho asubuhi mapema hapo kama hutojali. Ah, sawa.
Yangu kaibiwa ndugu yangu.
Nimeibiwa simu na pochi yangu vyote sina.
Sasa tulia basi, tulia, acha mawenge, tuambie umeibiwa mazingira gani yani?
Nilipokuwa ninapita kule, nilipokuwa nashuka kule bondeni ndo nimeshuka na bodaboda nimeibiwa simu na pochi.
Sikiza, sikiza, sikiza kitoto cha Mungu, kitoto cha Mungu. Ukionyesha maelezo bondeni bondeni gani yani kuna
Bondeni itakuwa ni pale kwenye lile duka lile, kwenye moyo mlima mlima kuna duka duka pembeni hapo.
Kwa hiyo pale bondeni ndio umeibiwa wewe. Na watoto pale si ndio? Kwenye kile kiduka pembeni.
Kiduka duka pembeni. Wa hapo.
Kwa hiyo watoto wanakaa pale ndio wamekufanyia usela si ndio?
Hao ndo
Wamekuletea uni. Wale vishanta tu wanetu tunawamudu, si unaelewa? Vishanta tu chupi tu wale kama chupi wengine, si unajua mwanetu.
Da.
Watu tunaondoka au sio? Kitoto cha Mungu.
Na.
Sikiliza mwanetu, au sio? Kitoto cha Mungu. Sisi tunaondoka na wanangu, au sio? Tunarudi. Yaani tunafanya hivyo kwa sababu kitoto cha Mungu mwanetu unatuombea gani, si unajua?
Kweli kabisa mimi najua.
Baridi. Wewe wanangu, tuamsheni.
Alafu ile njia mbona hainaga waoni?
Baridi.
Watu wametoka wapi? Njia ile mbona hainaga waoni? Lakini nashangaa kitu kama hicho jamani.
Mchana mnana kwenye. Kwa kitoto cha Mungu tunarudi, tunarudi kitoto cha Mungu.
Jamani vijana Haina shida bana, tashukuru sana ndugu yangu.
Baridi. Tunafika kule tunakuta ile.
Sina hata pochi na viatu unaona.
Sikilizia hapo.
Sasa nimweteni hapa na kikao cha amani. Ninyi wote ni miliki ya kwangu nyinyi. Leo tumeanza na swaumu. Na kama tumeanza na swaumu, tunaweka mikakati ya kupika futari. Na mke wangu na mke wangu. Si unanielewa vizuri? Mke wangu unanielewa?
Nakuelewa.
Unaelewa mke wangu? Na tuweke mikakati ya futari. Kama mliweka zamu, kila mtu anakula kwenye chungu chake. Mimi sitaki mambo ya chungu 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 viungo vingi hapa. Futari moja, daku moja. Huu mwezi wa kuchuma. Na tunafuturu hapa barazani, hata kipita jirani hapa, hakuna tunafuturu, naye aje kufuturu hapa. Wewe
Mimi sifuturu na mtu. Hapa sifuturu.
unasemaje wewe?
Nimesema sifuturu na watu nisiowafahamu.
Mimi unifahamu?
Huyo sijui ni nani huyo. Sijui ni mzee, sijui ni mtu, sijui ni binadamu. Astaghfirullah, astaghfirullah.
Wewe mbona kwa shetani kupitiliza?
Shetani asiwe nikawe mimi.
Sasa wewe si mke wangu kama mko watu.
Mkewe. Mke wako ni mimi.
Mkubwa.
Mimi ndo mke wako.
Huyu mwanaume huyu.
Uliambiwa mwanaume?
Sasa
Mmeruhusiwa kuoa wake. Binadamu. So haya ni mtu ambalo lisiojulikana. Mume wangu umerogwa.
hao matusi hayo.
Ehe.
Umeona mume wangu eh? Nilikwambia mimi sikutaka kikao na mkeo, umenilazimisha. Umeona anachonifanyia?
Umesikia anavyokuambia hajataka kikao na mkeo, hivyo mke wako ni mimi.
Afu upoje wewe gani?
Mkeo roho mbaya inamsumbua.
Nakubali hilo.
Mke wako roho mbaya inamsumbua. Umemsikia hata yeye mwenyewe kakwambia.
Wewe si mke wangu mkubwa.
Mke wako ndo mimi hapa.
Na huyu mke wangu vile vile.
Hamna mke hapa, hapa hamna mtu hapa.
Umeona mke wangu? Kwa hiyo hapo Mungu anaposema kwamba fedha na dhahabu ni mali yake, kwa hiyo Mungu anaweza kukupa au anaweza kukunyima. Kwa hiyo mimi nahisi mke wangu, Mungu ataleta fedha zaidi, utanunua simu, utarudisha simu ile iliyopotea na utanunua vitu zaidi. Mbona kama hatuko pamoja mke wangu?
Mume wangu. Hamna mume wangu, nasikiliza, nasikiliza. Ehe, umesema?
Nimesemaje? Mungu anaposema fedha na dhahabu ni mali yake, ana maana moja tena kubwa ya msingi. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kutoa, ana uwezo wa kukunyima. Kwa hiyo mimi nahisi tunapomtumikia Mungu, Mungu anaweza akatoa fedha nyingi sana, ukanunua simu iliyopotea mke wangu, ukanunua na viatu, yaani na vitu vingi.
Kwa kitoto cha Mungu.
Na.
Wewe. Tulia basi. Kwa vipi mwana?
Safi kabisa.
Ngoja basi, mbona haraka? Vitu vyako si hivi?
Tulia, tulia mke wangu, sio na haraka.
Tulia kitoto cha Mungu wewe. Kagua kwanza vitu vyako vipo vyote.
Wewe ana iftari, jioni hapa tunafuturu wote.
Siwezi mimi kufanya hivyo kwa kweli.
Sasa wewe unanikosea nini sasa?
Siandai iftari nikaileta hapa kwa huyu mke wako.
Oh. Hata futuru ana ujanja afunge kutwa nzima kwa kufuturu wewe. Na mimi si ndo natoa hela.
Labda nisiwe bimtamu. Hapa sifuturu.
Unaona?
Na hii nyumba kama mimi bimtamu ndo nilihangaikia hii. Kutembea peku, kucheza vikoba na nini? Hapa hapa kaliki. Hii kunguni yako hii haikai hapa.
Haki ya nani?
Ya kwako.
Sasa unapiga piga kelele nini? Wewe, mimi ndo fadha mjengo, achana nayo huyo.
Kwani peku ajabu? Bata anatembea peku ije kwa wewe binadamu?
Mme wangu kama una vitu vya kuongea ongea, lakini sio kuongelea hichi kitu kiumbe kisichojulikana hiki ni binadamu au ni kitu gani?
Unanitukana sasa.
Yako ili hapa ili. Kwa tambo lako. Wasikiliza, kitu cha Mungu sio? Wa mtumishi, unaona yale mazingira yale, sio mazingira ya kupita. Soma.
Unasikia unapoambiwa huko, si niko sawa?
Tulia basi, sio mazingira ya kupita, si unajua? Yaani tuchukue sisi kitoto cha Mungu sababu mwanetu. Kitoto cha Mungu nani? Mwanetu. Tunaenda kumsaidia. Siku nyingine kijitokeza leo hauna unatafuta riziki unajua.
Ni kweli kabisa mtumishi.
Sasa na riziki yao ndo kama hivi yani ndo wanapokula. Sasa siku nyingine mimi siwezi kwenda kutetea. Wamenipa kama mwana. Sio, umenielewa?
Asante Yesu, ni jambo la kushukuru sana.
Umeona utatu? Utatu. Kuna Messi, Neymar, Suarez. Yaani utatu mtakatifu mtu yote akisumbua.
Huko tunabaniana riziki. Eh? Kama riziki na mimi mwenyewe nahitaji riziki. Nimeolewa kama wewe. Bado tu yani hata sijakuelewa.
Kumbe hii riski shoga yangu ni riski hii.
Sasa nisikiza jambo moja nikwambie. Mitamu, usinipande kichwani. Wewe nimekuoa. Alafu mimi ndo final say. Mimi ndo baba mwenye mjengo. Na ndo mmiliki mkubwa hapa.
Mwenye nini?
Mwenye mjengo.
Mjengo tumejenga mimi na wewe na sio hili takataka.
Sasa nasema hivi. Hapa mjadala hakuna isha.
Umeisha. Lazima uishe.
Na mjadala unapoisha hapa, jioni tunafuturu wote hapa.
Kwa uchawi huu unaopigwa hapa usiku na mchana. Hamna kufuturu wala mama yake kufuturu.
Na tunakuwa daku wote.
Mimi bi mtamu, mimi kama ndo nilihangaika kwa nyumba hii, huyo akai hapa.
Au sio? Au mwanetu.
Nashukuru sana. Mungu awatie nguvu mtumishi. Nashukuru sana. Da, karibuni sana mtumishi.
Kwa nini unajua baadaye wa?
Asante.
Fanya kama mazingira ya fake nini baadaye tucheze nayo yani.
Basi haina shida, haina shida mtumishi.
Mtumishi kama mazingira ya fake nitazingatia, si unajua?
Da, haina shida.
Wale kwa kigetoni.
Mungu awabariki sana mtumishi.
Haina shida ile.
Asante Yesu. Nadhani picha umeipata mke wangu.
Wow.
Wewe achana nao bwana, huna
Hamna kusimdanganye huyu. Mama nikwambie, kama nilitembea peku miguu, natembea na ndala moja na kopa nafanyaje? Hapa hapa kaliki. Nilichota maji kwenye nyumba, hapa hapa kaliki. Huyu ataondoka. Kama unataka kuoa, kaoe binadamu. Huyu wewe umjui wewe. Wewe hakujui.
Achana naye huyo.
Ndio maana nilikwambia nijengee kwangu nitoke hapa.
Labda sio mimi mtamu huyo atakaa hapa.
Alafu ya kufuturu hapa jioni.
Siji.
Hujafunga wewe.
Kikweli nakupenda sana. Tangu siku ya kwanza nilipokuona pale dukani, moyo wangu ulivutiwa sana wewe. Yaani kikweli nakupenda. Nakupenda sana Makrisi. Nakuomba sana.
Mimi siwezi kufanya hivyo kwa sababu na mtu wangu.
Sawa, tuko na mtu wako. Lakini na mimi pia naomba nifikirie pia ombi langu. Naomba nifikirie sana ombi langu Malkisi.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana makusudi makubwa sana na sisi. Na ndio maana mpaka kumleta mwanaye ni makusudi makubwa sana. Mungu anaua na makusudi sana makubwa na mtu. Na maana mtu mwingine anaweza kujiuliza, leo nataka niwafundishe kuhusu neno kufanikiwa. Kufanikiwa limetokana na neno mafanikio, mafanikio limetokana na neno fanikiwa. Kwa hiyo unajua watu wengi watumishi wanajiuliza kwamba tunaomba, tunakesha, tunamwomba Mungu, lakini kwa nini hatufanikiwi? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua yoyote duniani aliyefanikiwa, nyuma yake kuna kitu ambacho kimemsababisha afanikiwe, anyanyuke, asimame juu.
Na mtu wangu tunapendana sana. Na hata hivyo mwenyewe ni mtata.
Unajua sawa, haina tatizo. Mimi nitakuwa na wewe tu bega kwa bega kwa kila hatua yoyote ile. Unajua mapenzi hayalazimishwi. Mapenzi ni kubembelezwa, ni kufarijiwa kila wakati. Sasa unaposema kwamba huyo mtu wako ni mtata, sasa nafikiri unapata penzi la dhati kweli kutoka kwake? Eh? Au hebu shinda zangu na wewe mpenzi wangu, usijali. Umeelewa? Kuwa na amani. Mimi kiukweli nakupenda. Tena nakupenda kutoka moyoni. Umeelewa? Naomba unifikiri mara mbili mbili. Na ile siku ya kwanza nilipokuona kiukweli, sikulala usiku. Sikulala kweli, kiukweli sikulala kabisa. Muda wote nakuota wewe mpaka alfajiri.
Minautetemesha, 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 nyumba namba 26 we kivumbi na jasho.
Kivumbi na jasho. Nyumba namba 26 we kivumbi na jasho.